Kumuunga mkono Rais William Ruto na kujitenga na kiongozi wa Azimio Raila Odinga. Viongozi hao wamedai kuwa kutomruhusu kiongozi wa Azimio Raila Odinga pamoja na vigogo wengine walioandamana naye kuzungumza katika hafla ya kitamaduni ya jamii ya Turkana maarufu kama Tobong Lore, vilevile kutokana na kuwapuuza jamii hiyo. Mike Kutan anakamilisha taarifa hiyo akiwa Lodwar, kaunti ya Turkana.
Ilikuwa ni siku ya pili ya tamasha ya kitamaduni ya jamii ya Turkana maarufu Tobong'lore, walipotembelewa na Raila Odinga pamoja na vigogo wengine wa Azimio. Muda mchache baadaye, furugu lilitokea ilipofahamika Raila hatapewa nafasi ya kuwahutubia wakazi wa Turkana. Baadhi ya wabunge wa Kenya Kwanza kwenye kaunti hii wamejitokeza kutoa sababu ya kutomruhusu Raila kuzungumza wakati huo katika hafla hiyo.
Juzi tulikuwa Tobong'lore wakati tulikuwa kwa cultural festival, ukakuweko na ile maneno ya kutumia kifua, na kama tungeruhusu watu wazungumze shida ingetokea. Na nakushukuru sana Mheshimiwa Gavana kwa sababu yale yalitendeka iliweza kuzuia uhasama, na wakarudi na uhasama yao, maandamano yao, uongo yao, vitandawili yao, yote walirudi nayo wapi? Nairobi. Sisi tukabaki kama Waturkana.
Kama tungeruhusu hiyo siku maongezi, watu wangeumia hiyo siku. Tulifikiria wale wamama wajawazito walikuwa pale, wale Waturkana walitoka Turkana mzima walikuwa wamejaa pale. In case of any stampede hapo hivyo, kwa sababu tuliona ile dalili mlikuja nayo. Tuliona ile dalili mlikuja nayo haikuwa dalili mzuri. Mlikuja na goons mkaanza kupiga kelele, sisi tumeketi tu kama wajinga. Sasa mlikuwa mnataka tuwaruhusu mkuje mtusiane. Waturkana hawangekubali mtusi gavana wao. Waturkana hawangekubali mtusi viongozi wao.
Viongozi hao walisisitiza kuwa Rais Daktari William Ruto alikuwa ameahidi wakazi wa Turkana maendeleo wakati wa ufunguzi wa hafla ya kitamaduni ya jamii ya Turkana, hivyo basi wasingeruhusu kejeli dhidi ya ahadi za rais mbele yao.
Lakini hiyo siku ingine tunaongea na rais anatuletea maneno mazuri, alafu hiyo siku ingine wewe unatuletea mdomo mtupu ya kusema ati mwenye alikuwa hapa alikuwa anawadanganya. Na nashukuru sana gavana, ulisimama kidete na hiyo ikaisha.
Mwakilishi wa kike wa Turkana Cecilia Ngitit amesema kuwa ni makosa kwa Raila Odinga kuingia Turkana bila kumfahamisha gavana Jeremiah Lomorukai ambaye angempokea kwa heshima, na badala yake Raila akatumia wabunge wa ODM wasio na uhusiano mzuri na gavana.
Sasa kweli inawezekanaje ati umeketi kwako nyumbani, mtu amekuja na wageni, amekuletea wageni kwako nyumbani, alafu hata hajakusalimia, aingie kwa jiko yako, aanze kuwapikia chai, aanze kuosha vyombo, na wewe umeketi tu, ametake over boma yako. Wewe utafanya nini ikiwa ni wewe? Tunaomba heshima.
Kamishna wa Turkana Jacob Ouma kwa sasa ametangaza msimamo kuwa atawakabili wale wanaoleta furugu katika mikutano mbalimbali za umma.
Wewe ukiingia katika mambo ya goons ama wewe uwe goon, jua ya kwamba utakamatwa na kushtakiwa. Bwana County Police Commander, tulikubaliana namna hiyo.
Mike Ekutan, KTN News, Lodwar, kaunti ya Turkana.